Serikali ya Marekani inamshutumu Rais wa Belarus Alexander Lukashenko kwa kumsaidia Rais wa Urusi Vladimir Putin ili kutekeleza mauaji na uvunjifu wa haki za kibinadamu kwa raia wa Ukraine. Kiongozi kutoka ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Andrea Gacki ameyasema hayo na kueleza kuwa Marekani imewawekea vikwazo vipya Rais Lukashenko na mke wake Halina ambavyo ni kutokanyaga ardhi ya Marekani, kutaifishwa mali zilizopo ndani ya nchi ya Marekani na kuzuiliwa kufanya miamala. Gacki ambaye pia anahusika na udhibiti wa mali amenukuliwa akisema, "Kwa hiki kinachofanyika leo hapa kinaonesha namna ambavyo serikali ya Marekani inavyoendelea kuweka vikwazo vya nguvu na vyenye tija dhidi ya wale wote wanaojihusisha na rushwa, lakini pia wanaojiingiza katika vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu." Wakati huo huo, serikali ya nchi hiyo imewawekea vikwazo maafisa 11 wa Urusi na baadhi ya viongozi akiwemo jaji mkuu kwa shutuma za uvunjifu wa haki za binadamu. Maafisa hao walihusika kuwasambaratisha raia walioandamana kupinga uvamizi wa Urusi na kuwanyima visa maafisa wawili wa usalama wa shirika la FSB katika nchi hiyo. Mwishoni mwa mwaka jana, Marekani iliweka vikwazo kwa familia ya Lukashenko kutokana na sakata la mgogoro wa wahamiaji katika mpaka wa Belarus na Poland uliosababisha kuwepo kwa tuhuma za uvunjifu wa haki za binadamu. Kwa upande wa vikosi vya jeshi la Urusi viliweka kambi katika mpaka huo, huku marais wa pande zote mbili wakidai kuwa vikosi hivyo vilikuwa vinafanya mazoezi ya pamoja. Baada ya muda mfupi, Urusi ilianza kuvamia Ukraine kutoka upande wa mpaka huo na kuwanufaisha Urusi kwa sababu ya ukaribu uliopo hadi Kiev nchini Ukraine kuliko Urusi. Mnamo Februari mwaka huu, serikali ya Marekani ilitangaza kusitisha shughuli za ubalozi nchini humo, huku Rais Lukashenko ndani ya mwezi huo akitangaza kwamba majeshi ya nchi yake yapo tayari kuingia vitani kumsaidia Urusi iwapo itahitajika. Jina langu ni Haji wa Kasim.
Uchungu ulinianza saa 12 jioni nikiwa nyumbani, wakati huo mume wangu hayupo, yupo shamba. Nikapelekwa zahanati, manesi walionipokea wakaniambia niendelee kusubiri, huenda nitajifungua pale. Kutoka ile saa 12 mpaka saa 6 kwamba naweza nikajifungua, lakini maumivu yakawa yanaendelea. Kulipokucha saa 12 manesi wakapata hofu, wakasema kwa hali alionayo huyu hawezi kujifungua, tunaomba aende kwenye hospitali kubwa. Nikaondoka hapo mpaka Kibena. Nilipofika pale nimechoka, nikapokelewa, nikaambiwa nitie sahihi, uwezo wa kujifungua mwenyewe siwezi, natakiwa nikasaidiwe. Wakati huo nimeshachoka kabisa, yani nakiona kifo kiukweli, nikiona kifo kwenye ule mtoto wa kwanza, yani kwa hali ambayo nilikuwa nayo.
Umbali wa kilomita 35 ndio safari ya kina mama wajawazito ambayo huifanya kila wanapohitaji huduma za dharura kutoka katika kata ya Kitandililo hadi hospitali ya mji Makambako.
Kituo mama ni Makambako. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka unafika huko, wake zetu wakiwa maternity wanajifungulia njiani.
Hizi ni hisia zao baada ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwaletea fedha za kujenga kituo cha afya.
Lakini kwa kutuunga mkono huku kutatusaidia sana kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kabisa kwa moyo wa dhati. Namshukuru sana kwa kutuwazia hilo wazo, kutukumbuka hata sisi. Maana sikuwahi kufikiri kabisa kama jengo hili lingeweza kuja kijijini kama huku. Na kingekuwepo kipindi kile, yamkini pengine singepata hata operation, kwa sababu mwendo niliotoka nao hapa mpaka kufika Kibena fikiri nimekesha siku mbili kwenye uchungu. Ninaamini yamkini pengine angeweza kunisaidia, ningejifungua salama.
Mama yuko kazini.